Karibu katika simulizi yetu mpya, simulizi ambayo itaenda kukufundisha mambo mengi, simulizi ambayo itaenda kukuelimisha mambo mengi yanayoendelea katika ulimwengu wetu. Niwaombe radhi sana kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia simulizi yetu ya Kipenzi na Sadra, kwa sababu haikuweza kuendelea. Sababu zilizofanya isiendelee zilikuwa nje na uwezo wangu. Tuanze na hii simulizi yetu inaenda kwa jina la Mwanga wa Usiku. Mwanga wa Usiku kunani? Kwa nini Mwanga wa Usiku? Basi kuwa sambamba nami na tuanze vyema, tufuatilie mpaka mwisho wa simulizi yetu. Naitwa Tony. Mara nyingi watu huniita kijana wa kimya. Labda wako sahihi. Nimeishi maisha yangu nikiwa karibu na ndoto zangu kuliko watu. Mimi ni mtu ninayeamini katika nguvu za usiku ule, utulivu wake, sauti za mbali za upepo na mwanga wa taa ndogo ndogo barabarani unaowasha matumaini yangu. Kahawa ya rangi ndiyo sehemu ninayoikimbilia kila mara ninapojihisi mpweke. Pale ninapopata nafasi ya kutazama dunia ikipita mbele yangu bila kuniuliza maswali. Lakini usiku mmoja kila kitu kilibadilika. Nilimuona Aisha. Aisha alikuwa amevaa kitenge, kitenge chepesi tu na kikapu mkononi, akitembea kwa hatua ndogo zisizo na haraka. Kila kitu kilionekana cha kawaida, lakini moyo wangu, ndani ya moyo wangu kulizuka hali isiyo ya kawaida. Macho yangu hayakutaka kumwachia, yaani hayakutaka kupepesa mahali popote pengine. Sikutazama kushoto wala kulia, hayakutaka kumwachia kabisa. Sikusema kitu, sikusubutu hata kumpa salamu. Nilikaa tu nikimtazama, moyo wangu ukibisha hodi kwa nguvu, ukibisha hodi kwa nguvu ndani ya kifua changu. Na kwa tabasamu dogo tu alilonipa aliponipita, nilihisi dunia yangu, nilihisi dunia yangu ikigeuka. Tangu usiku ule, moyo wangu hauja